Dada yangu, uko mipango ya kando, umeoleka, lakini pale umejitafutia Bwana na unasema Yesu ni Bwana. Naye Mungu anasema tuweze kutakasa mikono yetu, tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Tutakase mikono yetu dhambi, tutakase, tuoshe mikono yetu. Ni kusema Bwana anasema nini? Adhuhuri ya leo Yesu anasema kuhusu kutubu dhambi zetu. Ametazama wewe mama, amekutazama wewe mzee, ameona unapitia njia za dhambi. Matendo ambayo unaotenda ni matendo mabaya mbele zake, ni matendo ambayo ni machukizo mbele ya Mungu. Na ndio Bwana Yesu anasema tuweze kumkaribia, tujitakase, tuoshe, tuondoe dhambi ndani yetu. Haleluya! Maana watu wa Githurai hauwezi pelekana na Mungu kama wewe ni mtenda dhambi. Hauwezi pelekana na Mungu kama njia zako ni za uovu, tabia yako ni ya dhambi, yaani una tabia ya kuagiza. Hamwezi mkapelekana na Mungu, maana Bwana Yesu yeye ni mtakatifu, na wakati anapotuambia tuweke dhambi kando, anatuambia tuweke dhambi kando, maana yule anayetenda dhambi ni Ibilisi. Huyo ndiye aliyekosa kumtii Mungu mbinguni. Bwana Mungu akamshusha. Alikuwa malaika. Shetani anajua mbinguni ni nini. Shetani anajua, maana alikuwa mbinguni, ndiposa amekuletea dhambi. Anakuambia ndugu, achana na Mungu, enda ukanywe pombe. Achana na Mungu, enda ukafanya usherati. Achana na Mungu, enda ujitafutie mambo zako. Huyo ni shetani, ni shetani. Ni kwa sababu nini? Shetani mwisho wako anataka uelekee jehanamu. Mwisho wa shetani ni katika ziwa la moto. Mungu atamtupa shetani ziwa la moto wakiwa na malaika zake milele na milele. Haleluya! Kwa hivyo Bwana anasema nini? Tukaweze kuachana na dhambi. Matendo ambayo unaotenda lazima uachane na dhambi, lazima umkubali Yesu, uachane na dhambi. Tumezoea kuambiwa tubarikiwe, tunafurahia wakati unaambiwa utainuliwa, utapelekwa Amerika, utainuliwa, utabarikiwa, utaitwa bilionea. Hivyo ndivyo wakati tunafurahia, wakati tunaambiwa ati tutakuwa mabilionea. Wacha nikuambie kitu kimoja. Kuna mabilionea wengi walikufa na dhambi, wako jehanamu. Haleluya! Ubilionea, kuwa milionea, kuwa tajiri ama kuwa maskini, haijalishi katika ratiba ya Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, wakati Bwana Yesu anaposema tukatubu dhambi zetu, nawe unafurahia wakati unaambiwa utainuliwa. Ni kweli utainuliwa ukitafuta ufalme wa mbinguni, lakini wacha nikuambie, wakati unapoenda kutafuta baraka na njia zako ni za dhambi, hamwezi pelekana na Mungu. Shetani anakudanganya. Maana wakati alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu, shetani alimwambia Yesu, niinamilie nami nitakupa hii yote. Ukiinamilia shetani anakuletea counterfeit, anakuletea baraka za uongo, anakuletea mali za uongo, anakuambia hizo ndizo baraka, na ni uongo, kwa sababu anajua ya kwamba hamupelekani na Mungu. Bwana Mungu anasema tumkaribie naye atatukaribia. Dada yangu.
Ondoka katika ukahaba, maana hiyo ukahaba itakuelekeza jehanamu. Wewe ndugu, toka katika hiyo ukahaba, itakuelekeza jehanamu. Utateketezwa maisha yako, ni kwa sababu ya ukahaba, ni kwa sababu ya ukahaba. Umekosa kutosheka na bibi yako, umekosa kutosheka na bwana yako. Hiyo ni mipango ya kando na itakuelekeza jehanamu.
MBs of data. Vile vile tunafanya SIM replacement.
Maana hamwezi pelekana na Mungu.
Karibia karibia
Njia zako ni kutoka hapa hapa na hapa.
kisha
Unatoka kwa bibi huyu unaenda kwa bibi huyu mwingine, unatoka kwa bwana huyu unaenda kwa bwana huyu. Umekuwa mtu wa mipango ya kando. Mambo yako zote ni za usherati na ukahaba. Mambo yako yote ni mambo mabaya mbele za Mungu. Mungu anapotazama ile harufu unaotoa ni harufu tu ya mipango ya kando, ni harufu tu ya ukahaba, harufu chafu mbele za Mungu. Mungu anapoangalia anasikia uchafu ukitoka ndani yako, hautoi manukato mazuri. Ni kwa sababu ya ukahaba,
Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba.
ni kwa sababu ya mipango ya kando.
Airtel 4G
Unasikia ya kwamba ati ni raha, ni raha ya dakika 5. Kulala na bibi ya wenyewe ni raha dakika 5, ni raha ambayo ni ya dakika 5, lakini mwisho wake ni katika ziwa la moto. Na ndiposa maana mshahara wa dhambi ni mauti, unajikuta umekatakatwa.
Na tunafananisha namba. Karibu customer. Karibia karibia customer upate 4G free of charge.
Mwanaume, mama, vijana na wasichana, mambo ya ukahaba, mambo ya usherati wa boyfriend na girlfriend, it is abomination before the Lord.
Kisha 100 MBs of data.
Ni dhambi mbele za Mungu, maana Bwana hafurahii wakati wa usherati.
100 MBs of data. Vile vile tunafanya
Unatumia viungo vyako katika ukahaba, unatumia viungo vyako katika kujiharibu.
karibia customer upate
Mshahara wa dhambi ni mauti, na ile mauti ni kali, ni ya ziwa la moto, ni ya kuteketea.
tunafananisha namba.
Unafurahia siku ya leo, unafurahia wakati wanakuita sweetie na babe, lakini wacha nikuambie ndugu yangu, kuna moto wa milele, kuna moto wa milele ambayo imekugoja usipotubu na kumrudia Mungu.
Of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MBs of data. Vile vile tunafanya SIM replacement
Mungu anasema tukatubu. Wengine ni walevi. Neno la Mungu linasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, Bwana Mungu anasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ulevi ni dhambi mbele za Mungu. Shetani anakuharibu maisha yako, anaharibu pesa yako na anakuharibu kiroho, mwisho ya kuelekeza jehanamu.
Upate laini ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MBs.
Unafanya kazi kutoka asubuhi, jioni unapatiwa pesa yote kwa kilabu.
Tunafananisha namba. Kisha
Ni kwa sababu shetani amekufunga na minyololo, minyololo mikali sana, ambayo ni Bwana Yesu anaweza kukufungua.
100 MBs of data. Vile vile tunafanya
Anakuharibu pesa yako, anakuharibu mwili wako, unakuliwa, maini inakatika, nyama zinakuliwa. Ni kwa sababu ya pombe, ni kwa sababu shetani anajaribu jinsi atakavyokuwa. Neno linasema nini katika John 10:10? Ya kwamba shetani ni mwizi, amekuja akuue. Shetani amekuja akuangamize na akuue.
Tunafanya SIM tunafananisha.
Ni mwizi, anaua na anaangamiza. Hiyo ndio inafanya ya kwamba maisha yako iharibiwe. Ni kwa sababu shetani mapenzi yake ni uishe.
Na tunafananisha namba. Customer upate
Mapenzi ya mwovu shetani ni uishe, ukose kumtumikia Mungu, ukuliwe nyama yako, pesa yako, mwisho uelekee jehanamu.
kisha tunakuzawadi
Ambia Bwana Yesu nisamehe. Ambia Bwana Yesu akusaidie. Maana unakwisha kusema nimerogwa, lakini ni wewe ulijiroga. Unaanza kutafuta mababu na Anasema nini? Sio.